Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is DAMARIS KETRAI. If you're watching me for the first time, don't forget to like, subscribe, share, comment, press the notification bell ndio tukipost video mpya ukuwe wa kwanza kuona. So leo guest tunaenda wapi? It's on a Sunday, a beautiful Sunday, na tunaenda kuona mpoa wetu anachezaga ball. He's a footballer. My man is a footballer. So tunaenda kuona what is it? Naenda kumsupport. Sijui kama ni kumsupport ama naenda kumfanyia nini? Kumsupport. So mimi niko tu kwa lane yangu na hivyo ndio nilikuwa kwa hiyo lane. Si hata simuona, si mimi simuona hata huko mbele ameenda akaingia. Ndio unaambiwa barabara wewe unaweza. So guys, I'm here, nimefika pali kaka na train. Kaka is a footballer. Sijui kama ni footballer ya ukweli ama ni ya ku nini ama ni ya uongo. So nimefika pali kaka ana train. Hey, nataka kuona ni nini anafanyanga akitrain na vile ata train. Tukae naye kidogo. Okay, tuone vile ana train, si ndio? Nimekuja kumpatia support. Nimekuja kupatia bebi wangu support, hata ndio huyo anakuja, ameshaniona. Ashaniona ndio huyo. So acha nitoe belt. Hakuna hata watu na ndio vizuri. Last time nilikuwa nikuje. Hey, baby at morning. Ni saa ngapi? Ni afternoon. Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Eh, nimefika.
Umefika? Eh.
Watu ni wengi.
Hujapotea? Eh,
Nimepotea kidogo. Karibu nimesweat. Hii kujua njia huku nimesweat.
lakini finally umefika.
Finally nimefika.
Eh.
Sasa tunakaa wapi? Na sasa nimevaa viatu zenye na huku mchanga ya huku ni ya red.
Kukaa. Zenye zitatu zinafaa ni
Mchanga ya huku ni ya red na nimevaa viatu zingine. Wacha tu.
gani hizo?
Ngoja nipandishe hii tushuke. So guys, I'm so scared. Kaka, mi naogopa watu wanatuangalia.
Kiaje?
Huoni vile wamekaa tu wanatuona.
Hakuna shida.
Mi naenda kukaa wapi?
Kukaa.
Mm.
Utasimama tu mama.
Hakuna pahali pa kukaa.
Mm.
Mnamaliza saa ngapi?
Sawa, hebu niangalie ni saa ngapi.
Saa naenda kusalimia hawa watu wote.
Si ndio? Kwani hutaki kuwasalamia?
Hey. Uoga yangu sasa ndio sasa inataka kuingia sasa. Hey, nakuanga na uoga watu wakiningoja peke yangu.
Lakini ah,
Nikiwa na mtu mwingine mwenye ananipea company niko sawa.
si utazoea tu. Si umezoea kukaa na watu wengi nini?
Nimezoea but sasa unajua hao wamekaa tu ni mimi wanangoja. Hebu angalie. Hmm? Sasa tunaenda aje? Na wasalimia wote.
Si of course mpaka uwasalimie. Kuna utakosa kuwasalamia aje?
Kai, alafu
Hmm?
Kibensa anaweza record ama watakataa kuonekana?
Ah, hawezi, si unawarekodi tu.
Oh, sawa.
Eh.
Haya guys, come with us. Twende tu, ushacheza?
Ah, ndio tulikuwa tunacheza.
Unacheza?
Eh.
Haya guys, wewe enda ucheze, nataka kuingia kama mko kwa kiwanja.
Mm.
Hi.
Hey.
Sawa.
Mm.
Twende. Twende. Sasa siwezi kuwa nilitembea peke yangu hata mimi. Sitaweza kuwa niko na uoga. Hmm? Hmm? Ni kama. Ati unasema? Nikuje tucheze. Nakuja aje tucheze. Sasa uko poa?
Huko kuna pahali pa kukaa. Kuna pahali pa kukaa huko. Na macho. Na macho. Kuja nikuulize. Ah, enda tu, enda tu ama umpigwe bao hapo. Unaacha goal post hivyo. Unaacha goal post hivyo bila mtu. Si hapo tu bado nitachomwa na jua. Kibensu? Guys, so nimetoka pale, nilikuwa nimekaa pale. A good Samaritan akaniletea kiti. So nikaamua nikuje nikae hapa ndio ni watch ball vizuri, nipatiane support kwa mpenzi wangu. So guys, mniambie what is your man ama what does your man do as a talent apart from now job yake anafanyanga nini, talent gani, either rugby, netball, volleyball, hockey, ice skating. What does your man do? Niambie hapo chini kwa comment section. Alafu have you ever gone to support him? As in, ushaienda kumsupport ama we ni kukaa tu kwa nyumba unangoja kila kitu kila? Sometimes it's good for you guys to go and support your partner. It can be a male, it can be a female. Like for me, sasa vile nimekuja kumsupport hivi akitrain, pia yeye akuje sasa anisupport nikifanya nini, nikiact. So wakati pia mimi nafanya rehearsal, saa zile niko kwa set, pia anafaa kuja nipatie set, ama tukiwa na shows pale National Theatre, pia anafaa kukuja hapo anipatie support nikiperform. So niko hapa, niko tu straight namwangalia, sijui kama mtamuona. Ndio huyo huyo katikati. Nakwambia hiyo vest ya white amechafua, sijui hata nani atafua. Ah, hiyo vest ni chafu, sijui nani atafua, nani ya white. Mmeona hiyo vest guys? Hiyo vest ni white lakini inakaa maroon. Sijaona hata kama kaka ameshika ball. Naona tu akikimbia kwa kiwanja katikati, ndio hiyo. Ndio hiyo, watafungwa tu saa hii hapo hapo. Ah, bahati mbaya. Ameshika saa hii, at least ameshika ball. At least Haaland wangu ndio ule anafanya press up. At least Haaland wangu ameshika ball. So uniambie we ni fan wa nini? We ni fan wa Chelsea, Manchester, Man City? Wewe una support team gani hapo chini? Juu mimi hii team na support hata sijui kama inakuanga na jina. Hebu acha akuje nimuulize. Sijaiuliza by the way kaka hii team yake inaitwa aje. So acha akuje nimuulize. Watu wa Arsenal, oye! Watu wa Man City, hey! Watu wa Chelsea, Lakini Arsenal this time hamjawafanyia poa. Hamjafanyia Arsenal vizuri this time. Chocolate caramel. Ooh. Ijaingia? Inapita tu. Anaenjoiwa vile.
Sasa vile mko hivyo, kila mmoja step tatu. Kila mmoja step tatu. Sawa, tunafanya hivi. Tunaelewana? Tunaenda step moja, step tatu mbele. Tunarudi penye tulikuwa. Hivi, sawa. Step tatu mbele tunarudi. Sasa twende. Si lazima ufike hapa, step tatu uko biza. Hivyo hivyo unarudi hapo. Sasa tunaona. Ndio, kwanza bro, mnafanya nini? Haya, twende. One more, one more, one more. Tunaanza, hatujaanza. So tunaenda hivyo mara tano, tunaenda mara tano, sawa? Bila kupumzika. Bila kupumzika. Sasa one more, 50 50 50. Mia mia mia. Twende. Twende. Hiyo ni ya pili. Twende mbio bwana. Ai, kaka bwana. Kwa sababu tunafika bwana. Twende hiyo ya tatu. Ya nne. Ya tano. Hapo, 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 hapo tu. So tuna back pedal tunarudi. Tuna back pedal tunarudi sasa. Back pedal tunarudi. Unaelewana hivyo? Sasa twende, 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 tunamaliza. Tunaenda nyuma.
Enda kwa wazungu.
Serious, serious. Wacha mdomo wewe. Fanya chenye wenzako wanafanya. Wacha mdomo. Nimesema wacha mdomo.
So hii mguu ya mbele on toes. Tafadhali John. Hii mguu ya mbele fede on toes. Sawa? Tuna push. Tuna push 1 2 3, tunapiga backwards. Ndio? Sawa. Twende. Hiyo mguu ya mbele ikuwe on toes. Sawa sawa. Sasa twende. Twende 1 2 3. Very good. 1 2 Kobe. 3 1 2 3. Hiyo ingine. 2 3. Achukua hapo semi zako, nataka kuona yako Kobe.
Semi sako yako. Sasa tuko hapo, tunaosha. Safisha, safisha, safisha Kevo. Badilisha mguu mwingine. Left over right. Left over right. Sasa twende, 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 twende. Sasa tuko hapo. Tuvute, tuvute, tuvute. Hapo. Igonge, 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 igonge. Mbele. Twende, twende juu, twende juu kabisa. Juu bana, bwana Kiswahili yenu hapo. Yule umekanyaga chini.
Waluya, Waluya, jamani Waluya.
Kando, kando, kando. Nyuma ivute kabisa nyuma.
Waluya kusema
Sasa tushike. Chapa, chapa hapo Maura, Maura. Chapa hapo. Yachilie. Hiyo ingine.
Wale ya Khwisero hawa ndio wanaharibu.
Twende nje. Nje kabisa. Nyuma. Vuta nyuma kabisa. Kwa hapo. Funga. Kuma. Hiyo sasa iko sawa. Twende, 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 twende.
Nani gani?
Nje go. Nje go. Nje go. Sasa clockwise, clockwise. Clockwise, twende clockwise.
Enda bana. Enda bana.
Anti, anti.
Tamuua huyu.
Anti-clockwise, anti-clockwise.
Unafanya nini?
Sasa tuko hapo.
Ngoja, ngoja.
Tuko hapo, tuko hapo.
Unaenda aje haraka? Tufanye mtu mmoja tu afanye.
Iko sawa, iko sawa. Footballer. Sijaona umeshika ball.
Ai, mimi si gola.
Ah, si uko katikati, mimi niona tu watu wanakukimbiza na hujashika nini. We hujashika ball. Uliambia uko aje? Timu yenyu inajiita aje?
Mimi hadi sikujangi.
Au kujange yenyu?
Mimi nasikianga sijui ati
Kwa hivyo we si nini wa huku, we si
mimi wanashinda
na si uongee vizuri sasa una dance dance nini?
Aje.
Eh?
Hii wanashinda wakibadilisha jina. So
Ebu inua mkono. Wewe unaniaibisha.
Aje.
Alafu mimi ndio naibika. Ngapi?
Mimi nikienda asubuhi, mimi nikienda mazoezi huwa sipati, nikienda game huwa sipati game, so pia inani
Oh, inakushukisha moral.
Nashinda.
Ama juu bado hujaiva, juu inakuanga hivyo.
Hapana.
Hata mi nilikuwa footballer.
Nikawa natudharau. Nikawa na unaona sana sana.
Bench coach anakuona kama umeiva.
Ai, mi
Akishaona umeiva sasa ndo anakuweka kwa game, but huwezi kuwa kwa game kama hujaiva.
Si ati mbu, si ati hivyo, si mtu unafaa uweke game.
Umeanza kucheza ball lini?
Mimi nikiwa nyumbani bana.
Nyumbani which ukiwa class?
Nikiwa class nursery, niseme nursery.
Eh.
Eh.
Oh, hata ni wewe wanakungoja. Nya, twende. Oh, mi nangoja unifanyie hivi. Unajua nangoja unifanyie hivi.
Narudisha, narudisha saa hii. Niko pa
Naleta saa hii.
Sasa huyu anaacha mpenzi wake atembee peke yake. Eh.
Hataki
Surely, na unataka nitoe wapi support?
Hataki tubebane hii kiti naye.
Sitaki ubebane hiyo kiti juu sitaki siendi kukata, nimechelewa.
Kukaa aje? Unaenda tu dakika tu mbili.
Sinafaa kukua saa 8 huko. Sasa Si nafaa kuenda mahali photoshoot.
Wapi? Wapi huko?
Naenda kupiga picha. Sasa na tunafaa kwenda kupiga na wewe.
Waambie hey, habari zenyu vijana, hivi na hivi. Hivi na hivi.
Aje, mi sina promise.
Aje. Wewe twende uambie venye utawaambia.
Watakubali kurekodiwa.
Sio, huko.
Mi nakaa huku, mi sikai mbele. Si mpaka kocha niite.
Si ukuje huku unatembelea huko aje?
Hapa nasimama hapa.
Eh, unajua nyoki na kwanga huko.
Hakuna nyoka.
Paka ndo hiyo.
Sasa
Si kitu ndo hii.
Leta hapa. Leta hiyo kiti hapa.
Kuja ukaa hapa.
Eh. Kwani mi si coach?
Kuja ukaa hapa. Coach tumemzoea.
Leta tu.
Ah, acha tu coach, acha tu akaa hapa.
Oh, kwani nafaa kuse naweza simama tu.
Kuja tu hapa, kuja tu hapa usalamie vijana. Eh.
Ah, wacha tu ni aya, sitakaa nitasimama tu. Asante. Sana.
Si uongee sasa, umeniacha hivi. Hujanikaribisha, umeniacha.
Karibu, karibu. Naweza hata
Ah, ah, wewe ndio unafaa, wewe ndio mwenye timu unafaa kuni. Ehe.
Niaje majamaa? Huyu ndio mgeni nilikuwa naambia leo atakuambia moja mbili tatu yenye ametuletea, si ndio?
Umeniweka kwa moto.
Ah, weka weka.
Umeamua kuniweka kwa frying pan, si ndio?
Naje majamaa, mko poa? Sasa mi nika hapa na madam, so nataka wasalamia, waambie anatoka wapi. Oh, waambie moja mbili.
Hata anaweza nidunga nayo, si ndio?
Wacha kitu.
Sivyo?
Sasa mimi ndio nafaa kufanya hivyo juu mimi ndio dem, si ndio?
Ah, ah, si hivyo. Ah, ah, si hivyo. Basi kapa, wacha akae kiti kwa mzito ndio nikiinua nisiinuke.
Ah, ah, sikai. Ah, ah.
Haya. Madamu wasalamie, wajulishe hali, anatoka wapi. Mtanielewa mi nakuanga tu hivi, si ndio?
Akwangi akiwa hapa kwangi hivyo, si ndio?
Ah, ah, juu si hivyo. Sivyo? Ah, acha niwaulize, ngoja niwaulize.
Kwa vile unakuanga.
Venye tu nilikuja hii timu leo niona nikisimama mbele nikiongea kitu. Wapi?
Tunakuonanga
Ah, hapa kwa hii timu hapa. Hivi tu. Acha kuniona huko. Hapa tu hapa hivi. Ah, so majamaa mimi mtanielewa tu.
Haya,
So nakukaribisha.
Asante. Saseni mko poa? Mi naitwa vile tu naitwa kwa social media, but sasa najua kuna wengine hawako social media, so naitwa DAMARIS KETRAI. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Lakini mimi sijaokoka.
Ataokoka tu.
Mimi sijaokoka.
Ataokoka tu.
Wewe nimekuonea 18 wewe.
Hebu tutoe hii kitu.
Haya.
So Lord, siku actually nilikuwa nafaa kukuja the other Saturday, Sunday, but sasa nilikuwa nimeshikana. Hata nilikuwa tu nakuja kuona Kaka Boy akitrain, ndio kitu ilinileta hapa juu aliniambia yeye ni footballer, lakini kana kuanga kaongo, so to verify nikasema wacha ni Kaka Boy ni muongo.
Kaongo.
Unajua kama mtu mjui, unaweza tukikaa hivi mtu anaweza sema mi ndio muongo ama mi mkora, si ndio? Sasa yeye ni kaongo, so aliniambia ati ana trainingi huku nini, nikasema wacha leo nikuje niwatembelee. Though hakunipanga vizuri. Unajua angenipanga hata nipe namba ya coach, tungeongea na coach, at least ningepika nilete food. Sasa yeye aliniambia we kuja, si unakuja tu Unaona hakuniambia.
Mimi sikumwambia kitu. Sikumwambia kitu.
Sasa nilikuja tu hivyo.
Mimi hadi kochari nimemwambia hapa saa hii. Madamu anakuja.
Sasa makosa si yangu, so msini blame, but next time sasa nitakuja kaa nimejipanga vizuri, si ndio? So sasa unaona coach alikuwa anataka kuniweka kwa frying pan, but sasa makosa si ya ni hivyo, hata sijui timu yake inaitwa aje, juu hata yeye mwenyewe ajui timu yako inaitwa.
Majamaa si mmenisaidie.
Ah, inaitwa aje? Eh? Oh, akujangi sana zoezi, si ndio?
Anakudanganyanga anakuja na afiki.
Anakuja lakini
Huwa anakudanganya anakuja na afiki.
afikangi, si nyinyi peke yenyu. Huyu ni mwongo tu kila mahali.
Eh, wacha.
Oh. So coach, jina timu inaitwa
Inaitwa Huruma Celtic.
Huruma?
Celtic.
Oh, Huruma Celtic. Eh?
Huruma Celtic.
Oh, Celtic FC.
FC.
Oh, mko sawa?
Tuko sawa.
Eh.
Tumekukaribisha kila siku.
Asante.
Hiyo swali hujajibu vile inafaa kutaja. Tuko sawa kinamna ingine lakini kifinancial we are not okay.
Sasa hivyo sasa si mmoja anaweza kuja aongee basi mwenye ana feel amebeba dream ya team, cause hiyo ndio inakuanga hivyo. So guys, nimefika hapa Huruma Flats na nimekuja kupatia Kaka Boy support, alikuwa na train na definitely like I don't have to be very selfish because you cannot support mtu mmoja, lazima tu support the whole team. So maybe umesema unaitwa?
Mi kwa majina naitwa Rogers Sakwa na wana yeah, kwa majina naitwa Rogers Sakwa na for the one way or the other tumeona umekam kutusaidia na tunashukuru kwa yote ambayo tunataka, lakini kuna kitu moja ama nyingine as a team we are lacking. Ukiona kama hapa kwetu, unajua as a team unastahili uone same uniform vile umezoea kuona team, but hapa kwetu tunaona kuna madoadoa. Kuna wenye wako na ni bibs, maanisha tuko na type moja ya bibs. Hao wengine ukiangalia vile game imeanza, wametrain without bibs. Bibs, that's why umetupata tuko hivi vile tuko kwa sahi. Yeah.
So ni uniform tu for now ndio hamna.
Na jezi na uniform, mpira tu umesahau.
Unajua uniform is a part of support tunahitaji saa hii na kwa saa hii vile tuko hivi, sisi wenyewe ndio sponsor wa timu yetu. Ndio hatuna sponsor yoyote. So inalingana vile tumeenda huko kazi, mtu anakuja na mia yake nini. Sasa unaona sisi wenyewe ndio tumejisimamia, lakini hatujapata tu ile msemo anaweza tusupport atuambie, "Boys, your work saa hii ni kuplay football, nataka mpatikana hapo." Unajua timu ukienda huko nje saa 2 unawapata wako kwa training because of why unapata hivi na hivi tunasaidiwa hapa na hapa, but sisi unaona inabidi twende to work. Siku tunakuja hapa zoezi ni one day.
Sunday peke yake.
Sunday peke yake. Na unaona tena hatuwezi kaa kwa nyumba, tunakaa kwa nyumba tunakuja zoezi every day, utafungiwa nyumba hapa. Kila mtu ako na nyumba na ako na watoi, unaona, na ako na wife, hasa kitu kama hiyo. Balls vile umeona tukisumbukana, hii ball moja ikitoka nje inabidi to wait.
So guys, vile mmesikia, like let us just support the local talent. To support to talent, cause talent ndio kitu inatuuza. I'm also an artist. So pia sisi tuna hiyo support ndio kitu tunataka kama wasanii. So if you are there, you are watching us today na you feel that you have anything ya kushare na hii team, either you can sponsor them na jersey na uniform or ball, maybe unauza ball and you can sponsor them with anything, tutashukuru, tuta appreciate, si ndio? Hata kama uko na viatu, maybe unaweza kwa Gikomba unauza viatu za ball and you feel that kwa roho yako umeguswa and you want to sponsor them, just feel free. Nitaweka namba ni ya nani, ya coach ama yako?
Namba ya kochare kwa sawa.
Tutaweka namba ya coach hapo chini. So in case uko na pesa yoyote, we tuma tu hapo, ikuwe 50, ikuwe so nini, itawasaidia sana cause they only train once a week, that is Sunday peke yake, and the rest of the day wako tu hivyo. So guys, wa support tu na kitu yote uko nayo, si ndio?
Kabisa. Alafu kuna jambo lingine nilikuwa nataka kusema. Inafikanga at the time there's many tournaments. Tournaments ni mingi. Unaona? But sisi as a team kujoin kwa hiyo tournament inakuwa hard. Umeona?
Kwa nini?
So hiyo the issue ya sisi kuto kujoin kwa hiyo tournament ni juu tu hii pesa ndio shida inakuwa finance, hii finance Do hii do tu ndo noma.
Ndio noma.
Si ati hatuko hard, maboys waka hapo wanaweza cheza ball vile wewe umeona boys wako na touch, wako ni so kitu tunaweza sema tu mtu yoyote mwenye ako free na kusponsor wa team mwenye anaona ah, acha mimi leo nijitolee ni kwa sponsor of this team, si tuna welcome. Hiyo tu ndo tunahitaji tu. Tukipata hiyo na ili tupate hizo free nini. Unajua wanasemanga huwezi jua. Kuna many players wametoka hapa hivi, ukiangalia players wengine huko majuu wameanza na hapa local talents. Kina Messi wameanza na local talents, wamechukuliwa vijijini. Ukiona hivyo, ukiangalia historia yao, Cristiano historia yao ukiangalia wametoka kwa local, hawajatoka academy yoyote ama ni wamechukuliwa kwa street na wakakuja wakeka up. So yani coach anaweza tokea hapa hivi, unajua huwezi jua, huyo sponsor hawezi jua, anaweza saidia hapa hivi na apate ah, hapa kuna bado master, by the way hatuko wote.
Oh, mko wote?
Hapa hatuko wote.
Oh, wengine hawajakuja.
Kuna vijana wadogo sana hapa hivi wenye at least wanaweza enda wasonge mbele. Hadi mi bado niko myang, vile unaniangalia mi si mzee.
We ni young sana.
Mi bado ni myang, si ndio?
Eh.
Kuna majamaa wa young hapa hivi sana by the way, mwenye hata sponsor akiamua ingie ndani, wakichipuka wakiinuka, wanaweza mkumbuka yeye penye amewatoa. Ni vile hawajakuja hapa hivi, lakini I hope next time kikama utawapata, wako wa young sana.
I hope nitawapata.
Hata wengine bado wako shule.
Sawa sawa. Thank you so much.
Fine.
So guys, vile mmesikia, hata kama unataka kuwa visit, 'Cause saa zingine inakuwa story na finances ni noma kutuma. Kama unataka tu kukuja, we ni DM, nitakuleta mpaka hapa. Nikulete mpaka hapa. Mna train tu Sunday peke yake, si ndio? Yeah, so kama unataka kukuja, it's only Sundays. We kuja na kitu yote. We niambie tu, ni DM hapo, hata namba iko hapo kwa bio. Uni DM uniambie unataka kukam, mi nitakuleta and then you come and support these young boys. At least watu wasiingie kwa vitu kama crime, wasiingie kwa wizi, because if you don't support our talents, unapata the rate of crime inakuwa juu. So we need to support them at least ndio tupunguze hizi stories za wizi kwa mtaa, ni nini ingine, ma drug abuse na hizi vitu zingine. So guys, come and support them. Thank you so much. Si ndio?
Fine.
Asante. Coach, utasema kitu? Kwa sasa lazima ujue ndio coach wa team.
Niaje majamaa? Hey, tumeshukuru sana wageni wametutembelea. Kitu tunadai tu kwa timu yangu.
Lakini si ujiintroduce kwanza juu sasa tunaweza weka namba ya simu hapo ya M-Pesa alafu watu hawajui ni nani.
Okay.
Eh.
Kwa majina naitwa Steven Mulwa. Mi ni kocha wa Huruma Celtic. Na nimependa sana vijana wangu wanajituma sana hata kama hatuna sponsor, lakini niko na morale tutapata sponsor. Sponsor wa kwanza tushapata. Najua atatupeleka mbali, na kama unatusikia walai, utuinue tu, tunahitaji support yenu. Ni hiyo tu.
Hawa, that's it guys. So mmesikia coach ashaongea. Umesema unaitwa?
Steven Mulwa.
Anaitwa Steven Mulwa. So namba ya M-Pesa ita jina M-Pesa, hiyo ndio jina M-Pesa.
Yeah.
Hiyo namba nitaweka hapo italeta Steven Mulwa. So if you have anything, wewe usiogope. Hiyo kitu yote uko nayo ita come through kwa support.
Yeah.
Si ndio? Sawa sawa, si ni hivyo. Thank you so much hata wewe kwa kushikilia vijana. I know it's not an easy work kukua coach because unajitolea na hakuna mtu anakulipa. Just sometimes unaweza shikilia hivi watu vijana alafu wakishapata platform waende majuu na saa wingi coach wa mtaa. So inataka roho. Ndio?
Lazima ujitume.
Eh, lazima ujitume. So thank you so much kwa kuwashikilia.
Ah, asante.
Haya. Ni hivyo, si ndio? Haya, thank you so much. Aki poleni, nasikia vibaya juu sijabeba kitu, lakini si makosa si yangu aki. Makosa si yangu.
Halo halo, rada.
Oh guys, tushamaliza. Nimebuy chipo mwitu hapa. Tunakula ndio nitoke niende. Unabaki ama unaenda?
Nabaki.
Hmm?
Mimi nabaki.
Bado mnabriefiwa?
Si watu hadi wameenda.
Tunaenda ama unabaki?
Mimi nabaki.
Unabaki?
Eh.
Sawa. Uendi na mimi? Ende nikuoshe. Naenda nini? Naenda photoshoot. Sasa by the time uende uoge umalize, sasa ni saa 8 na nafaa kuwa uko saa 8. Chipo zako ziko hapo mwitu, ni tamu. Chipo zako ziko ndio hizi naona hapa mbele. Na umeanza kukuwa na kiburi.
Si hebu nitakuwa. Eh?
Hmm? Umeanza kukuwa na kiburi. Unajisikia star?
Ah ah.
Haya, guys. Waambie bye basi. Auonekani nitateremka chini. Kaka unakulanga chumvi mob.
Aje. Iko sawa.
Hii kitu iko na chumvi nyingi. Unajua chumvi it's not good for your health. Unajua chumvi itakuletea ugonjwa inaitwa pressure, diabetes, goita.
Nimemwaga kibahati mbaya, kibahati mbaya. Sasa nitupe.
Unakulanga tu chumvi mob.
Nitupe.
Wewe unakulanga tu chumvi mob.
Acha basi.
Guys, that's it for today.
Nitupe tena tununue ingine.
Utupe chakula na kuna watu wanalala njaa.
Na si unasema chumvi ni mingi.
Sio umeweka ukijua tu chumvi ni mob.
Imemwagika mingi. Hadi kidogo imwagika kwa chai mama.
Sawa basi. Umesikia je vile nimekuja?
Nasikia vizuri.
Haya, si tuonane basi.
Meweka doba. Eh?
Ah, nikiweka doba YouTube itasikia copyright. So that's it guys. See you on the next video. Bye. Don't forget to
Like, to comment, to share and Yeah.
subscribe.
Tuonane.
Bado nakudai birthday.
Birthday. Oh, hiyo peke yake tuende na kutumia ukiwa kagari. The way.
Unatuma pesa ngapi?
Unataka nikutumie ngapi?
By the way, jana nilikuwa serious, nilikuwa nakutumia.
Pesa ngapi?
Yenye ungaoni.
Nitumie sahi.
Acha niende nikutumie. Wewe
Sawa. Na ingoja kwa simu sahi.
Serious? Unadhani nakudanganya?
Guys, nimesikia ananitumia do. Ah, acha ningoje. Si wamesikia unanitumia do ukionyeshana na nini?
Nini?
Naonyesha. Bye. Tuonane.
Sio.
Ungekuwa ushaoga tungeenda.
Mimi naenda kukaa kwa nyumba.
Ungenipeleka mkono, ungenipeleka unishike mkono.
Kufanya nini?
Si pali naenda. Sawa, tuonane, acha niende nimechelewa. Bye.
Sio.
Haya.
Sasa bye ni uko hapa. Bye.
Inaenda.
So hello, umeng'ara bro.
Sana, anakuanga hivyo, hiyo ni weakness yangu.
Ati?
Mu ng'ara tu hivyo, sina kwa mimi kuna siku nishaikosa kung'ara.
Nakuona 18.
Mi nang'aranga tu hivyo kila saa.
Nisikuone 18 sana.
Sijai kosa kung'ara. Nishaikosa kung'ara kweli? Nicole.
Saa ngapi?
Nitakucall ama utanicall?
Utanicall,
Sawa. Aya, bye.
Sawa, tuonane.
See ya. See you on the next video.